Mabingwa tetezi wa ligi hiyo ya Tanzania bara wamebanwa mbavu na Mtibwa Sugar baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 katika mwendelezo wa ligi hiyo, ambapo mchezo huo umepigwa uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Sports Extra imepata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa timu ya Mtibwa Sugar Zuberi Katwila, ambaye yeye amezungumza hivi.
Kwanza nipongeze, tumepata suluhu mbele ya mabingwa watetezi. Haikuwa kazi rahisi, lakini kwa plani niliyokuja nayo nafikiri vijana wangu mwanzo hawakuperform vile ambavyo kuwa nimefikiria. Nafikiri kwa sababu ya wachezaji kama wanne watano walikuwa wageni, lakini kadri ninavyokwenda basi watazidi kukopi na kucombine na wenzao na kuweza kupata kitu. Kama tumepata kitu na Simba, basi mwendelezo ukiwa huu mzuri katika mechi zijazo, nafikiri watakuwa wenyeji zaidi. Kikubwa kama nilivyokuambia, mabadiliko makubwa yamefanyika. Tumeingiza wachezaji kama 8 msimu huu, na kama unavyoona nimewatumia wote katika position muhimu kabisa ambazo kuwa wachezaji wageni ambao kwa wenyeji walikuwa wanacheza. Kwa hiyo wamecheza wao, lakini hawakuwa wageni kivile, sema kuna kitu ambacho kwa kuperform vizuri, labda kwa sababu ya mechi yenyewe kubwa tunacheza na Simba. Kwa hiyo lakini wapongeze kwa maana tumepata point moja. Hii ni ligi, ligi ni point. Haijalishi kwamba umecheza na Simba au na Yanga au na nani, kupata point basi inaweza kutusaidia katika ligi.
Huyu ni kocha Zuberi Katwila akizungumza baada ya kumalizika. Hata hivyo, pia kocha mkuu wa kikosi cha Simba Steven hakutaka kuzungumza na mwandishi wa habari, ambapo Sports Extra ilipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu ya Simba kupata kuweza kufahamu kile ambacho wao wamekipokea baada ya kumalizika kwa mchezo na kupata alama 3 na kujiongezea alama nyingine kwenye msimamo.
Kwa namna moja au nyingine, mpira unakuwa na matokeo matatu siku zote. Kuna kushinda, kusuruhu au kufungwa. Tunapofungwa ndo unahuzunika kabisa. Unaposhinda ni furaha, unapofungwa unahuzunika, lakini unapotoa suluhu kwa timu kama sisi ya Simba ni kweli inatuma, lakini kawaida ya mchezo. Kwa hiyo sisi tunasema kwa namna moja au nyingine ni sehemu ya mchezo. Tumelipokea sio vizuri, lakini tumelipokea kwa hivyo hivyo namna ilivyokuwepo.
Bernard Morrison sio leo tu kutolewa nje, hata mechi iliyoisha alitolewa. Amini kwamba mechi nyingi sana huwa anatolewa, lakini Bernard Morrison performance yake bado kubwa, lakini huwa anakamiwa sana, anakabwa na wachezaji zaidi ya watatu au wawili kila anapogusa mpira, ndio maana unakuwa umuone. Alafu vile vile kama unavyomjua Morrison ni mtu wa kuchezea mipira, viwanja hivi vya ugenini sio rafiki kwake, lakini anafanya kazi kubwa, na sisi wachezaji wa Simba na mashabiki wote tunamkubali na tunaona bado kiwango chake kipo katika hali ya juu.
Naumia kama mshabiki sababu sisi level yetu sio kutoka Suluhu na Mtibwa, na yote inasababisha ni kocha. Kocha kama kocha ya timu, mfumo wa Simba unaweka mastreka wawili, anamweka striker mmoja, hawezi kufanya kazi tunayotaka sisi. Yake mastreka wawili, mfungaji bora duniani. Mimi kwanza duniani tangu naanza kushabikia mpira niko darasa la kwanza, sijawahi kuona timu striker wote.
Sawa, wameumia sana kama mashabiki kwa hadhi ya timu ya Simba sio kutoka suluhu na Mtibwa Sugar. Huyo ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba ambao wamemaliza kuzungumza hapo, na hiyo ilikuwa ni baada ya dakika 90 ya mchezo wao na Mtibwa kumalizika leo pale Morogoro, ambapo yeye hakufurahishwa sana na matokeo licha kwamba waliomtangulia walizungumza vizuri kwamba mpira una matokeo matatu na unapokutana na mtu ambaye mnatoshana nguvu huna budi pia kumheshimu kwa sababu na yeye yuko kwenye ligi kwa ajili ya ushindani.
Yeah. Kabisa, na tunapaswa kuanza kuwa na utamaduni wa kuheshimu matokeo ya mchezo. Unajua mwisho wa siku ubora wa timu yako na kila kitu ni kitu kingine, na kupata matokeo kwenye mechi ni kitu kingine pia tofauti. Matokeo ya mpira haijalishi wewe una kikosi bora kwa kiasi gani. Unaweza tu ukapata matokeo tofauti hata kama una kikosi bora cha namna gani, na ndio maana hakuna timu isiyofungwa dunia nzima. Kwa hiyo mimi niungane na wale mashabiki wa awali kabisa ambao wameonyesha kuheshimu kile ambacho kimetokea, na ni lazima wakati mwingine tujifunze kutoa credit kwa mpinzani anapokuwa amechanga karata zake vizuri na amekwenda kufanikiwa kupata kile ambacho amelenga kukivuna. Ukiwaangalia Mtibwa kwa siku ya leo Priska, unaona kabisa mwalimu Zuberi Katwila aliingia na plani ya kuwaheshimu wekundu wa Msimbazi Simba, akijua kwamba ni timu ambayo ina ubora, kwa hiyo anahitaji kutumia mbinu ambazo atengeneze heshima zaidi ili mradi aweze kupata kile ambacho anakusudia kukipata kwenye mechi ya leo. Umeona kwa mfano kikosi cha Mtibwa kinaanza, wachezaji kama Salum Kihimbwa anaanzia benchi. Tafsiri yake ni nini? Unagundua kwamba Salum Kihimbwa anakuwa na faida sana uwanjani timu inapokuwa na mpira.
Lakini timu isipokuwa na mpira unaweza ukakuta faida ya uwepo wake inakuwa ni ndogo uwanjani. Na Katwila leo plani yake ilikuwa sio kwenda tu kufungua bomba acheze na Simba. Anajua kabisa kwamba tuna kazi ya kuhakikisha tunapambana kuwa nyuma ya mpira muda mwingi, kuwa wengi eneo la katikati, ili mradi kuondoa ile mianya ya zile pasi za mpenyezo za kina Chama ambazo tunafahamu ni watu hatarishi, watu kama Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo alitengeneza mazingira ya kuwa na idadi kubwa ya watu kwenye eneo la katikati na eneo lake, ili mradi kuondoa uwezekano wa Simba kupata fursa ya kupiga penetration pass, lakini pia kudhibiti mikimbio ya wachezaji wawili hatari wa Simba wa pembeni, kwa maana ya Luis Jose Miquissone pamoja na Bernard Morrison, kuzuia mikimbio yao hawa watu.
Bernard Morrison.
Kwa hiyo alikuja na plani nzuri na plani yake ikafanya kazi vizuri, mwisho wa siku akaenda kupata pointi moja ambayo ameweza kuipata. Kwa hiyo binafsi, cha kwanza kabisa ninatoa credit sana kwa Katwila na namna ambavyo alikwenda na plani yake kwenye mchezo, na mwisho wa siku plani yake ikatoa kile ambacho anakitaka.
Kumekuwa na matukio mawili makubwa pengine ambayo unaweza ukayazungumza leo kwenye mechi ambazo zimechezwa. La kwanza, mashabiki wengi wameonekana kutokubaliana na namna ambavyo Aishi Manula amefungwa goli la kusawazisha la Mtibwa Sugar, lawama zimekwenda kwake. La pili ni lile ambalo limetokea kwenye mchezo wa JKT Tanzania na Dodoma. Pengine tunaendelea pale ambapo tuliishia, gari la wagonjwa ambalo lilitakiwa liingie kabla mchezo kuanza na kufanya mchezo kuchelewa kuanza na kuingia mchezo ukiwa umechezwa ndani ya dakika 12, kitu ambacho kilikuwa kinafahamika toka awali.
Ya, tukianza na tukio la kwanza ulilozungumza kwenye mechi ambayo tulikuwa tunaizungumza ya Simba na Mtibwa, goli ambalo Mtibwa walilipata kupitia Boban, nafikiri ni dhahiri kabisa huwezi kumtoa Aishi Manula kwenye lawama katika goli lile, kwa sababu unaona ilikuwa inapigwa free kick ambayo inaingia katika box la klabu ya Simba. Aishi Manula akaona uamuzi sahihi ni kutoka kwenda kucheza ile free kick. Katika hali ya kawaida wanasema goalkeeper unavoamua kutoka golini kwenda kuufuata mpira, unatakiwa uwe na uhakika wa kuugusa ule mpira. Hata kama hutoucheza ukaenda mbali, lakini angalau ubadilishe direction, kitu ambacho kinaweza kikaondoa kikawatoa katika ule mpangilio mzuri wapinzani ambao wamepiga ule mpira. Kwa hiyo Aishi Manula alitoka kwa ajili ya kwenda kucheza cross ambayo ameshindwa kuicheza, hakuugusa hata kidogo. Kwa hiyo kajikuta kapishana na mtu ambaye amekwenda kupiga kichwa ule mpira. Kwa hiyo kwenye hilo hawezi kukwepa lawama. Kama ingekuwa pengine ingekuwa sahihi sana kama angekuwa anajua hana uhakika wa kwenda kuugusa ule mpira, yeye alipaswa kubaki katika eneo lake golini, awaache madefender waendelee kupambana na mshambuliaji ambaye amekwenda kucheza ule mpira. Kwa hiyo katika hilo huwezi kumtoa kwenye lawama, na ambacho nakiona ukiangalia kuna Aishi sasa hivi anacheza na kuna huyu mtu mpya Onyango pamoja na Kennedy ambaye kwa sasa hivi mwalimu anajaribu kutengeneza ukuta ambao ni tofauti.
Alikuwepo
Kwa hiyo nadhani wakati wowote Priska, mabadiliko yanapokuwa yanatokea kwenye timu, mabadiliko ya watu fulani kukaa nje ya kikosi na watu wapya kuingia, kwa namna yoyote ile, wakati mwingine ni lazima changamoto zijitokeze. Changamoto ya kutokuwa na maelewano ya hapa na pale inaweza ikajitokeza, kwa sababu ukiachilia mbali kosa ambalo lilijitokeza kwa Aishi na kusababisha goli, nafikiri hata ukitazama Hilika mshambuliaji wa Mtibwa alifanikiwa sana ile kusema ukweli kuwatawanya tawanya anavyotaka mabeki wa Simba Onyango pamoja na Kennedy.
Kennedy,
Aliwasumbua sana kusema ukweli. Kwa hiyo yote yanaonyesha kwamba ni timu ni wachezaji ambao hawakuwahi kucheza pamoja kabla, kwa hiyo wanaendelea kutengeneza ule ushirikiano wao. Kwa hiyo mwisho wa siku ligi ndio kwanza imeanza, mechi ya pili sio kitu cha kuwapa sana mashaka mashabiki na kuanza kupeleka lawama nyingi kwa mwalimu ambaye kimsingi ndiye mwalimu aliyewapa ubingwa. Mimi naamini wamecheza katika viwanja ambavyo viwanja vya ugenini tunafahamu huwa mara nyingi haviwi viwanja rahisi. Miundombinu yetu ya viwanja kwenye nchi hii inajulikana ni viwanja vichache ambavyo ni rafiki kwa mchezaji yoyote kuweza kucheza aina ya mpira ambao wanautaka, lakini tunafahamu kwa aina ya uwanja kama wa Jamhuri haukuwa uwanja rafiki kwa mtu kama Bernard Morrison, hilo liko wazi, na ndio maana pengine hatukumuona katika ile hali ambayo watu wengi walikuwa wanafikiri wanaweza kumuona.
mashabiki wanaotaka
Na ukirudi kwenye kesi uliyoisema ya mechi ya JKT na Dodoma, nafikiri Priska, nakumbuka kulikuwa kuna mjadala mrefu sana Kulikuwa na issue ya ambulance, nakumbuka msimu uliopita kwenye mechi ya Ruvu Shooting.
mechi ya JKT na Dodoma, Yeah.
Ruvu Shooting nafikiri na Prison, ya kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana uliibuka.
Na Prison.
Kwa hiyo nafikiri kusema kweli kuna vitu vinaepukika Priska. Kuna vitu vinaepukika kabisa. Ni mechi inachelewa dakika 15 kwa kukosekana kitu ambacho kilikuwa kinafahamika kwamba ni sehemu ya mchezo.
Ya mchezo.
Yaani ni sawa na mechi inachelewa, kuna timu moja labda haina jezi uambiwe. Wakati inafahamika kwamba ni lazima hii kitu iwepo, na inapofanyika pre-match meeting kuna vitu vingi ambavyo vinakwenda kutazamwa na kuonekana ukamilifu wa vitu vingi. Tuna kama vitu vingi, vitu vyote vimekamilika, mechi inakwenda kuchezwa bila mashaka. Lakini unajiuliza kitu kama ambulance kwa unajua ni kufanya utani na maisha ya watu Priska. Ni kufanya utani labda kwa sababu hatujashuhudia matukio mabaya sana yakijitokeza kwenye mpira wetu, inawezekana ndio maana inafika wakati hatuchukulii serious sana hivi vitu vingine ambavyo vinapaswa kuwepo kwa sababu za kuhakikisha usalama wa watu na kuzingatia pengine hali ya afya za wachezaji pamoja na watu wanaoshiriki katika mchezo husika. Kwa hiyo nadhani tunapaswa kutochukulia hivi vitu.
Kuna haja tumalize. Mimi naomba nimalize na swali langu la mwisho kwako. Kuna maneno ambayo ama maoni ambayo yanatengeneza kama muonekano wa Kagere anaonewa, yani hastahili kukaa benchi. Yani unanielewa kocha, yani kocha kumweka kwake benchi, kuna vingi sana ambavyo kuna mtazamo ambao umetengenezwa, si unanielewa nachokimaanisha?
Nakuelewa vizuri sana. Nakuelewa.
Kocha, pengine ungekuwa sehemu ya kocha, unadhani kocha anataka nini?
Unajua Priska, kwa mfano nakumbuka katika kwa wale mashabiki ambao tumewasikia, mmoja nimemsikia anasema mfumo wa Simba ni kucheza na washambuliaji wawili. Tunashangaa kocha anachezesha mshambuliaji mmoja. Unajua mwisho wa siku lazima tukubaliane kwanza jambo moja. Sio mfumo wa Simba kucheza na washambuliaji wawili. Mfumo wa kocha aliyepita wa Simba ambaye alikuwa ni Patrick Aussems ilikuwa ni kucheza na washambuliaji wawili, na alikuwa anapata kile ambacho anakitaka kwa mujibu wa imani yake na kile ambacho yeye anakiamini, na alikuwa anafanikiwa.
Anakitaka?
Lakini kwa huyu kocha mpya, kwa maana kocha ambaye alimalizia msimu uliopita Sven kama tangu msimu uliopita katika ile michezo ya mwishoni kwa kiasi kikubwa alikuwa anajitahidi mechi nyingi kutumia mshambuliaji mmoja, kwa maana anasimama katika mfumo ambao yeye anauamini. Na ukiangalia kwa mazingira ya kwa kumpima Bocco na Meddie Kagere, Kagere no doubt ni mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli, wala sina mashaka naye. Mfungaji bora mara mbili katika misimu miwili mfululizo sio kitu kidogo. Lakini ambacho nadhani mimi naweza kusimama upande wa kocha ni kwamba kocha anahitaji kutengeneza mfumo wa kuwa na mshambuliaji mmoja peke yake. Mshambuliaji kwa kumkompea John Bocco na Meddie Kagere katika mfumo wa mshambuliaji mmoja, Bocco anakupa vitu vingi kuliko Meddie Kagere. Kwa maana Bocco ana movement nyingi ambazo zinawasumbua wapinzani pale mbele kwa kumlinganisha na Kagere kama wanakuwa unatumia mfumo ambao unamhitaji mshambuliaji mmoja. Bocco anaweza asifunge goli, lakini movement zake kama mshambuliaji pekee pale mbele na ushiriki wake katika kufanya build up ya mashambulizi ya magoli ambayo pengine watafunga watu wengine, kwa kiasi kikubwa inamuongezea credit kwa mwalimu ya kumfanya yeye aonekane ni muhimu zaidi kuanza kuliko Meddie Kagere ambaye ana uwezo mkubwa tu wa kufunga magoli. Kwa hiyo issue ni kwamba ni lazima tuheshimu mtazamo wa mwalimu, kwa maana yeye anaamini katika mshambuliaji mmoja, na katika washambuliaji wake watatu ama wanne sasa alionao, washambuliaji wanne nadhani Chazi ni Ilamfia, Mugalu, Kagere pamoja na Bocco.
Ilamfia, Mugalu na Bocco.
Kwa kutazama wao washambuliaji wake wanne, mshambuliaji ambaye anamuona anampa vitu vingi anavyovihitaji kwa mshambuliaji wake mmoja kuwa navyo ni John Raphael Bocco. Ndicho ambacho mwalimu yeye kwake anakiona. Lakini kwenye case ya Meddie Kagere kuwa mfungaji bora mara mbili mfululizo, wakati mwingine ni lazima tuheshimu mtazamo wa mwalimu. Meddie Kagere ni bora, lakini yeye mwalimu amemkuta kwenye timu.
Maana yake anavyotaka kujenga kitu chake tofauti kinapaswa pia kuheshimiwa. Na siku zote wachezaji bora wanapowekwa benchi, Priska, jukumu lao sio kuonewa huruma na mashabiki. Jukumu lao ni kumprove wrong mwalimu kwa kufanya vizuri. Nitakupa mfano mmoja. Kama unakumbuka wakati Pep Guardiola anaingia kwenye klabu ya Manchester City kama kocha mkuu, alionyesha dhahiri kabisa kwamba Sergio Kun Aguero si aina ya mshambuliaji ambaye anamuhitaji sana kwenye kikosi chake.
Kabisa, ni kweli.
Hakuwa anampa kipaumbele. Gabriel Jesus alikuwa ndio chaguo lake. Na haikuwa dhambi yeye kufanya hivyo. Lakini kilichotokea ni nini? Aguero alichagua kumprove wrong Pep Guardiola. Kwa maana kila anapompa dakika chache ambazo anampa, anafanya vitu ambavyo Pep anaona kabisa kwamba huyu mtu anastahili kuendelea kupewa nafasi. Kwa hiyo nadhani ni jukumu la MK14 Meddie Kagere kwa dakika ambazo anapewa kucheza kufanya kile ambacho mwalimu anakihitaji na kumuonesha mwalimu kwamba mimi ni mfungaji bora kwa misimu miwili kwenye ligi ya Tanzania na nastahili kuendelea kuwa na nafasi kwenye kikosi cha Simba.
Dada, habari?